Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kuna baadhi ya nyiradi hazina idadi maalum. Chukua mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona Abu Umama Sudai al-Ajlani radhiyallahu anhu, alimwona Abu Umama msikitini, anamwona anatikisa mdomo namna hii. Mtume akamwambia, ya Aba Umama, mali araka tuharriku shafatai, mbona nakuona unatikisa mdomo na nini? Abu Umama akamjibu Mtume, adhkurullah ya Rasulullah, namtaja Allah. Mtume akamwambia, soma uradi huu, alhamdulillahi adada ma khalaq, alhamdulillahi mil'a ma khalaq, alhamdulillahi mil'a ma samawati wal ard, alhamdulillahi adada ma ahsa kitabu, alhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada kulli shay, alhamdulillahi mil'a kulli shay. Sasa kuna baadhi ya nyiradi hazina idadi. Kwa mfano, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Soma uradi huo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Soma tena, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Soma tena, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume anasema maneno mawili ni mepesi kuyatamka kwenye ulimi, ni mazito thawabu zake katika mizani, mizani inadidimia, lakini maneno haya mawili yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu, ambayo ni nini? Subhanallahi wa bihamdihi. La pili, subhanallahi alazim. Kwa hiyo uradi huu hauna idadi maalum, idadi yoyote unayotaka. Kwa hiyo unaweza ukapanga baada salatu alfajiri unaupiga mara 10, baada salatu dhuhuri mara 10, baada salatu alasri mara 10, baada salatu maghrib mara 10, baada salatu isha mara 10. Yani idadi yoyote utakayotaka unaongeza thawabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyiradi zimewekewa 10 10, kuna baadhi ya nyiradi zimewekewa 100, kama huyo tuliyosema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Mnakumbuka ule uradi kwamba kwa siku ukisema subhanallah wa bihamdihi unafutiwa madhambi yako hata ikiwa sawasawa na povu la bahari. Na kuna ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaandikiwa thawabu 10 na unafutiwa madhambi 10 na unapata thawabu za mtu ambaye aliyewaacha huru watumwa 10. Na siku ile kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuwa chini ya ulinzi wa malaika wanakulinda. Kwa hiyo nyiradi ambazo zina idadi, piga kwa idadi ile aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyiradi ambazo Mtume hakuweka nyiradi, weka idadi unayoitaka wewe mwenyewe. Umenielewa ndugu yangu? Wallahu a'lam.
Atatumia nini? Nataka ajue atatumia nini, tasbihi au mkono?
Je, anataka kutumia tasbihi au mkono? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka nyumbani kwake kwa mama Juwairia pale Madina radhiyallahu anha. Aliporudi baada salati alfajiri kwenye saa moja, akamkuta mama Juwairia mkewe Mtume, akamkuta ana kete za tasbihi za tende zile amezileta, anazileta tasbihi ameziweka pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bado upo pale pale? Akamwambia, niko pale pale. Unaita tasbihi? Ndio. Akamwambia, je, nisikwambie uradi uliokuwa mwepesi lakini fadhila zake ni kubwa, yani thawabu zake ni nyingi sana sana? Akaambia, akamfundisha. Na uradi upo katika Riyadhus Salihina katika kitabu Dhikri, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Yani subhanallah wa bihamdihi, ametakasika Allah kwa sifa zake, adada khalqihi, kwa idadi ya viumbe wake wote, wa midada kalimati, na kwa idadi ya maneno yake yote. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana idadi. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba unakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu kwa idadi ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi. Mtume aliwaambia wanawake, sabbihna, semeni subhanallah, wahmidna, na mseme alhamdulillah, wa aqidna bil anamil, Na mlete kwa hizi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Innahunna mustantaqat, hizi zitasema siku ya Kiyama. Sasa kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu, unajua sisi kibiolojia tunatofautiana. Kuna baadhi akitumia huu mkono tu hapa anapoteza idadi, lakini kuna baadhi ya watu hapa idadi inakwenda bila wasiwasi, lakini kuna mtu anaongeza na hapa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hapa 15 na hapa zipo 15, ukiongeza 3 hapa ni 33. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukatumia mkono, kwa sababu hizi zitasema siku ya Kiyama. Ukiona unapoteza idadi, unaweza ukatumia tasbihi, si vibaya, wala hauhitaji mjadala au ubishi, haijathibiti, ni mambo ya kupoteza muda bila sababu. Wallahu a'lam. Kwa hiyo una hiari kutumia tasbihi, una hiari kutumia vidole, na yule unayemuona anatumia tasbihi, achana naye, shughulika na yako. Na yule anayetumia vidole, sawa, achana naye, wewe shughulika na yako. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake, jahilun biuyubi nafsihi basirun biuyubi ghairihi. Kuna wanadamu wao dosari zake anazisahau za kwake, lakini huyu swala yake sio sahihi, huyu kapotea, huyu huyu. Sasa huyu we ni nani? Na unapokuwa na kawaida ya kuonyoshea vidole, ipo siku na wewe utadokolewa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.